Woza woza. Ah, Kitolo.
Yeah, man.
Rada gani?
Ai.
Shika tatu. Hivyo. Hivyo.
Sasa tatu ni za girl child.
Hivyo ndo warasta ugoteana hivi. Hivyo, hivyo, hivyo. Eh? Alafu nasema top shotta.
But mi si mrasta.
Suko na dread. Yaani unadhani dread ni nywele tu. Dread inakuanga na sign and symptoms.
Ah, sasa.
Ukiona mtu ako na dread, ukiona mtu ako na dread, huyo ni wagwan.
Eh. Mm.
Juu si unajua ni wengi wametamani kuwa na nywele na hawana. So ukiona mtu wenyewe ameweza ku maintain nywele, top shotta.
Mm.
Kwanza nywele nyeusi, unajua kwanza mori wangu Saimo, nywele yake ni ya brown.
Ah.
Vumbi, vumbi, vumbi. So ukiona nywele yake yenyewe ni black, top shotta.
Ah, ukisikia hivyo yake ni kwa shiako.
Ah, vumbi ile ya Wajir.
Oh.
Unajua Simon ule msee husafirisha jaba na malori.
Ati mtu anaweza fikiria ushaifika huko Wajir.
Sasa tushaienda na Saimo Wajir kusafirisha ngwethe Wajir.
Ni Wajir ama Wajia ama Wajir?
Unajua
Bana Wajia. Eh?
Wajia ni waajia, waanjia, lakini Wajir ni kwenyewe.
Ati Wajia. Wajia. Ah ah.
Anyway, wewe umekuaje? Hii Krisi unanipeleka na rada gani?
Dada gani aje? Leo ni date ngapi? Tuko mbali. 2 weeks to go.
Leo I think ni 19, leo I think ni 19. 2 weeks ni kiao kidogo, 2 weeks.
Eh.
Kesho utasikia ni Krisi.
Enyewe basi.
Sasa tayari nishasikia, nishaanza kusikia maarufu za machapo, machapo, machapo hivi. Natembea kwa neighbor unasikia unapigwa na harufu ya chapo, jaba yako inaisha harufu. Kaa jana nilikuwanga taxi.
Kwani jaba inakuanga na harufu?
Unajua kuna vile jaba uko na scent. Ukiwa jaba unajua hadi ukiwa hapa nje unaweza jua tuko jaba.
Eh. Mm. Mhm.
Juu unasikia tu kaharufu kajaba kenyewe tu kana flow.
Kanajipa.
Jana nikiwa jaba, hebu jua harufu yangu ya jaba iliisha juu.
Iliishia hapo.
Huo msee wa neighbor alikuwa chapati, alikuwa anapika machapati. Sasa hadi jaba nikasikia ni kama ni chapati natafuna.
Mhm.
Sasa si jaba, ikabidi tu nimetema.
Sasa na Chris yenyewe ijafika. Wewe uko na mashida mingi sana.
Bana. Ani vile naishingi na maneiba wa poa. Unajua maneiba wangu huko huu Christmas yao hadi inakuanga April.
April?
Wanaweza kaa hivi waamue kesho ni Christmas.
Mhm.
Unajua ukiwa na do hadi Januari ni Christmas.
Eh. Ah, we. Usiharibu mambo ya Christmas. Christmas inakuwa mwezi wa 12th of December.
25 si 12.
20.
Hiyo ni
Kwani 12 ni ya kufanya?
12, I think ni Boxing Day ama
Eh. 12 hapana we, 12 inakuanga ya kufanya nini?
kwanza sasa oh, Jamhuri by the way uliendanga hiyo sherehe huko ilikuwanga stadium gani by the way?
Jamu, jamu, jamu. Eh, jamu. Ilikuwanga Nyayo.
Ulienda ule Nyayo, ulienda?
Si ndio, na nikatesa vibaya sana.
Sasa huko mimi nilikuwa naona kama wanafaa kupea watu maziwa ya Nyayo bure.
Hiyo maziwa I think hata ingekuwa isha expire. So ungekunywa, ingekuwa imeharibika.
Bujua mi ziki expire inakuwa maziwa lala, maziwa mala.
Maziwa goja.
Unateremsha na sembe. Kama angetuambia.
Difference ya maziwa lala na maziwa mala ni nini?
Difference ni moja, maziwa lala ni yenye imelala.
Inalala.
Yenye ukikunywa unalala nayo.
Inalala.
Lakini mala ni ile tu maziwa mala mala hivi kama ukisikia ule moro ni mala mala, ni behave kimala mala.
Uwe.
Unacheki? Sasa wewe ni maziwa mala.
Na ukosi beshte yako hivyo kimalamala yenyewe.
Niko na moro mmoja mala mala. Tukitembea hivi unaona wanatembea kimala mala. Unacheki eh? Kwanza wale mamoro wenye hutembea na mikono mbili kwa mfuko. Tembea hivi. Alafu anatembea mabega akifanya hivi. Hiyo ni kiumalamala hiyo.
Na akosaki kachupa na hapa nyuma ya mfuko moja.
Bana, kakasoda kale kadogo, ati kapienga. Tembea hivi.
Kapienga.
Bana jo.
Na akoshasangi hata bado hii topa.
Kwanza yao iko ngitopa hiyo inakuanga ile imeenda hivi, kale ka hivi, kale nikasonda hapa hivi.
Eh. Enye.
Alafu hapa nyumba kako na mkia, ile topa huko na mkia hapa hivi. Yeah.
Huyo ndio malamala. We, hawa sio wanakuanga wameweza sana by the way.
Huko matop shooter kwa sababu mkia yao inakuanga refu.
Ukiwapata pale stage kwanza wakijaza gari. Na mtu yeye uingia ukifikiria pia wanaenda.
Eti.
Na wakuwage wakienda.
Lakini unajua juzi ndo nilijua yenyewe kazi ya Kamagera wengine ikuangi ya Kamagera.
Mm.
Wao uko na kazi B.
Mm.
Juu mimi yenyewe Kamagera tumeongea naye hapo vizuri, mimi kuingia niko na trouser na t-shirt.
Mm. Mm.
Na nilikuwa na tenje, power bank na nini.
Mhm. Uh-huh.
So mkaerada.
Mm.
Kwanza hii Krisi, Krisi watu wanadhokoma na mabasi.
Mm. Mm. Alikuwanga hadi na power bank.
Mimi nilikuanga na power bank na tenje, kuingia niko na trouser na t-shirt. Hadi topa sikuanga nayo. Sasa mnaambiwa ingieni, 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 by the time unaingia uko venye ulikuwa, venye hukuanga.
Mhm.
Eh, wanapanguzana, so mkae rada, unaweza panguzwa.
By the way, Krisi lazima tutafute do.
Mm. Mm.
Tunatafuta na njia zote.
Mm.
Eh. So penye nitapatikana si hiyo ni shida yako.
Mm. Eh, mi hadi napanga kuuzia watu jaba kwa gari kama hoka. Na venye hoka au zunguka na switi za tropical. Eh? Napanga kuzunguka na jaba yangu kama njugu.
Mm.
Na vile njugu zi hufungwa na kale kapepa, unafungianga hapo jaba ya dhati.
Mm.
Eh, unachana ukitembeanga.
Mhm.
Jizi Chris lazima watu wakae macho.
Ngoja, assume uko kwa gari saa hizi, assume tu uko na jaba sasa unataka kuuzia wadii.
Mm.
Na mimi ni mudhii kwanza.
Mm.
Na mimi niko, unajua venye gari inaendanga hivi.
Mm.
Inaenda inaenda tu inaenda.
Inaenda inaenda inaenda. Kwambia madam, anajua uzuri wa mtu wa jaba ako ridho.
Mm.
Like hadi gari kisonga hivi. Hadi gari vile basi uendaenda hivi, anaenda hivi tu na eh.
Mm. Eh, haya.
Huwezi pata ati mtu wa jaba ati anasukumanishwa na basi.
Inaruka hadi bumps.
Je, mtu wa jaba hadi anaweza dance kaa kuna doba.
Eh.
Ndio maana unapatanga saa zingine mtu wa jaba akitembea, anatembeanga hivi tu.
Mm.
Like doba ni hewa tu.
Mhm.
Hadi vile upepo unasikia kwa masikio yako ile ya hiyo ni doba.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni doba.
Ah, ah, we hizo zinaitangwa kuna venye wao huziita wanaekanga huku kona kona ya nyumba.
Mm. Ufa.
Tunaitangwa wachana na ufa ni hiki kikubwa.
Mm.
Hutu twa huku ch- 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 hizo.
Yeah. Speaker.
Kuna venye tu huitwa hutu tu stuff bana.
Pods.
No, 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 no.
Mm.
Tunaitangwa aje?
Za doba bado.
Tunye tunakanga ni kama tume filter sauti, tume filter unasikia
Mm.
huku kwa kona. Kuna venye za huitwa by the way.
Hizo sijui.
Okay, mudhii mwenye anakumbuka hapo hivyo aseme.
Mm, yeah, tupeleke na rada hiyo hadi mimi mwenyewe sikumbuki.
Si ndio? Aseme venye za huitwa, si ndio?
Eh, eh.
Juu si ufa, ufa ni kubwa sana inaekangwa chini.
Ufa ni kubwa. Lakini ufa si kubwa kwetu. Mimi nishaibeba ufa mbili. Ufa mbili mi kuna mzee fulani alikuwa ame nini ameomoka na kuna kutupelechezeshea yetu.
Ukipeleka wapi? Eh. Ehe.
Sasa tukaona ufa yake inaweza tulipishia.
Mhm.
Eh, juu unajua yeye angeweza kununua ingine. Nilibeba mbili kutoka Ruisa hadi Tao kuuza.
Mhm. Mhm.
Juu zilikuwanga mpya.
Ngoja mguu na kama na gari.
Mguu. Ah, ukiwa jaba speed ni 80 kilometers per hour. Ah,
Hata chita yendangi hivyo.
hadi watu wa pick up walikuwa wananishangaa huyu msee wanaongeza gia bado tuko na yeye hivi. Hivi hivi, ongeza, ongeza. Na sasa hiyo niko na ufa yangu hapo tunashindana na watu wazuri.
Ehe.
Tum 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 tum. Mm. Ah, bana.
Ah, we anyway.
Ah.
Enyewe mi si mambo ya Gen Z sibishanangi.
Mm.
Mi know Gen Z anaweza fanya anything.
Mm. Gen Z hii ni generation ingine ngori.
Mm.
Hii hadi Mungu wenyewe ataimiss.
Si ndio?
Ah, hii Mungu ataimiss.
Na ataona kweli nilijenga. Kuna kitu nilijenga.
Mm. Eh. Mm. Uko hadi kujenga magorofa. Eh, mm.
Alijenga Gen Z.
Eh, ulijenga. Eh.
He he he.
Mm.
Enyewe mi ningekuwa God ningekuwa zile za hata kama nilijenga sikuwa nataka hii.
Mm. Mm. Mm.
Ah, Gen Z mnaweza sumbua lakini sina ubaya.
Azi, unajua haikwangi kusumbua inakuanga.
Eh, hapana.
Mm. Ndio maana hadi nasikia ni Z. Vitu mingi ni Z. Eh.
Eh, hiyo yenyu iko na zi mingi sana.
So hadi kusumbua ni Z hatusumbui unacheki.
Eh, hamtaki kusumbuliwa.
Eh. Hadi ndio maana tulikuwa tuna reject, tunasema Z. Ni Gen Z.
Na mbona mkiajiriwa hata job, mnaendanga job, umeshika simu bado uko sijui uko WhatsApp, sijui uko TikTok na uko job, umeenda kufanya nini?
Mm. Na unajua kila kitu ni simu kwa sababu kila kitu siku hizi hukuwa simu kwa sababu unaona hadi watu wa kitambo ulikuwa unapata wakiajiriwa ya kazi juu hakukuanga na simu ni vitabu wameshika hivi kwa mikono.
Eh. Mm.
Sasa ulikuwa unawaona kama ni watu focused, juu ni watu wa generation yenyu. Sasa hii ndio uonekane uko focused, tembea hivi na simu.
Mhm. Mm.
Utakuwa mtu focused. Haujaiona mtu ako kwa simu mpaka hivi notice gari inakuja kumgonga ako hivi.
Eh. Na sasa ukigongwa si watu wengi wataanza kusema unajua alikuwa anaruka.
Huyu jamaa alikuwanga focused. Wanasema huyu jamaa maisha yake ilikuwanga focused.
Alikuwa anaruka.
Lakini mtu anatembea hivi, maisha yake ni mchezo.
Eh. Ni ile kimalenge malenge nini?
Mala mala, hiyo ni mala.
Oh, male.
Mtu anatembea tu hivi, atu tunaangalia barabara, mala.
Eh.
Hautaisikia mtu alikuwa anatumia simu amebondwa na gari.
Ah ah.
Utasikianga tu mtu alikuwa anakimbia amebondwa.
Mm.
Eh, unacheki. Mm.
Ah, mimi wacha tu nikae.
Mm.
Okay, sina ubaya, wacha tu nikae nikiwa millennial. Juu millennial mwezi sumbuana.
Millennium si mbaya, eh.
Na millennial anaendanga tu polepole na anafika.
Lakini hapo bado kuna kitu sijaielewa.
Nini?
Hiyo letter, si kama kuna tukitoka Z tunarudi kwa A.
Mm.
Generation Z sasa tunarudi A kwa letters A B C D. Kuna alpha, sijui beta nini.
Mm. Si ndio sisi ndio mwisho.
Sisi ndio kusema.
Z sasa generation Z ndio mwisho. Ni Z. Nacheki Z. Inafaa kuwa Z, sisi ndio tumemalizia, tumekafunga. Nacheki hakuna ingine kaa sisi.
Eh.
Ya wengine waanzishe yao.
Ah, ah, sasa endeni mudemonstrate.
Sasa mimi ndio mimi hushindwa hiyo Millennium M. Mbona mmekuja nyuma yetu M na inafaa kuwa Y.
Si ndio tuwapee backup, tuwasukume na huko.
I think hamkuitwa Y kwa sababu why? Why muitwe why? No, why?
Sasa tungeitwa tena hiyo Y, sisi wenyewe ndio tungeenda huko kudemonstrate kwa nini tunaitwa Y.
Sawa. I think hamkuitwa Y juu millennium.
Mm.
Unaona eh? Hivyo ndo walikaa kashindwa waitwe why? Millennium. Unaona?
Ah.
Ikakuwa millennium.
Na si unaona ni mtu kwanza ana focus na kwanza anafikiria.
Huyo mtu alikuwanga focused huyo.
Mm.
Huyo lazima alikuwa jaba. Lazima.
Hakuna millennial anakuanga jaba.
Hiyo creativity yote huwezi niambia ati alikuwanga sober, hakuna.
Duno millennial wengi wanalea, wanasomesha watoto, wanafikiria venye mtoto ataingia kole, mwingine ataingia university, mwingine amemaliza form 4. Mkuja hapa mwanze kusumbua raia.
Unajua buda wangu ni millennium. Na sijai muona tangu nimalize primary.
Na sasa si utamuona saa hizi.
After nimalize primary nilipea jembe. Niambia enda utafute shamba yako ulime.
Akwambia tunaona yeye ni mzuri.
Bana, sasa naenda kulima shamba gani Nairobi?
Aliona
Na shamba zote ni za serikali.
usipopewa jembe ukalime, utaanza kusumbua wazazi wewe.
Siku hizi unafaa upewe pesa, jembe unapeleka wapi?
Enda ulikalime. Hmm?
Najua pia kunafaa kuwa na logical.
Mm.
Kitu logical ni kama saa hii nikupee ati kalamu, ushike hii kalamu uende uandike nayo watu kazi.
Mm. Mhm.
Utaenda uandike watu kazi gani na huna kazi hata wewe mwenyewe?
Mm. Si hata hiyo kuandika tu peke yake ni kazi.
Ah, kuna.
Ndio uambie mimi nikitoka.
Sasa mimi nilipewa jembe. Unaona ndio maana unapatanga mimi ni mtu wa jaba juu nimezoea shamba kutoka kitambo, vitu natural.
Mhm.
Juu babangu alinipea jembe. Sasa mimi nikajua kitu naweza anzia ni jaba, ukulima wa jaba, unaona?
Mhm. Mhm.
Kama ningepewa ati nini pipe, ningekuwa mtu wa exhauster ama mtu wa nini.
Mm.
Sasa nikaamua kuwa mtu wa
We, hiyo kwanza wewe usilete stori za exhauster. Exhauster hiyo gari inaandikangwa hapo nyuma. Honeypot.
gari la mafi.
Ah ah.
Sasa iandikwe hivyo.
Hapana. Inaandikangwa honeypot.
Hani asali.
Eh, hapo nyuma.
Ai.
Ikikupita tu unaonanga hapo nyuma imeandikwa honeypot.
Ah, ile labda ni asali kwa mainzi.
Sasa sija.
Eh, hiyo kitu unapitanga hivi marashi yako inaisha.
I guess inakuanga
Au kuna siku fulani nishaipigwa marashi ya so kutoka huku juu mwili mzima.
Hadi chini.
Eh, gari ya mafia chaipita.
Ehe.
Ilioshwa, mia yangu ilienda hivyo.
Inaitangwa hivyo honey pot.
Sasa mbona inaitangwa honey pot?
Ndio ikikupita unajua ni honey imepita. Hata unaweza ifuata.
Unajua inafaa iandikwe, unaona kama ambulance. Yenye inaendangwa ambulance, yenyewe tunajua ni ambulance, gari la wagonjwa inakuwa imeandikwa plus.
Mm.
Plus ni kumaanisha ni kuokoa maisha. Sasa gari la mafi inafaa ichorwe hapo mafi, mafi. Na ile emoji ya shonde inafaa iwekwe hapo nyuma.
Hakuna eh. Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza hiyo umeleta stori za ambulance, I'm like ambu. Ambu ni kando na lansi ni kando.
Unaona ni kama Kikuyu venye wanasemanga mbu, mbu si ni nduru.
Ambiu.
Ni kumaanisha gari ya nduru.
Hapo.
Unaona gari la nduru. Ah.
Ngoja. We, atibu.
Mbu, mbu si ni nduru. Mbu. Na unapatanga mbu si ni ambu.
Mm.
Mbu si ni alianga ti.
Mm.
Sana wewe unasikianga hadi ambulance alianga wii.
Ati ngoja.
Nacheki.
We, umesema inaenda kuokoa.
Hizo vitu zi relate.
Ati inaenda kuokoa maisha ya binadamu. Do you know kuna ingine ikwangi inaenda kuokoa maisha ya binadamu. Huyo msee hata ameshagenya by that. Na bado inalia wi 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 wi.
Mi najua, unajua mtu mwenye amegenya ni hatari kwa watu wengine.
How?
Unaweza ona mtu amegenya na wewe ugenye. Hujaisikia umeangalia hivi mtu amegenya na umeshikwa na heart attack umeenda, umemfuata. Sasa inaendaga kuokoa maisha yao wenye wamesalia. Msimuone, ndio maana unapata mtu amekufa anafunikangwa, juu mnaweza muangalia mumfuate.
Ah. Wewe unajua kwanza kuna zingine hadi zilikuja kujulikana zinakuanga zimebeba miadarati.
Hebu simu ya darati ni biz. Hiyo ni biz.
Ndio nasema unajua as in usipraise sana ati imebeba mudhii mwenye ameshagenya. We, okay, si mwenye amegenya.
Lakini mimi sema biz ni biz.
Eh?
Tunajua bila hizo ambulance haziwezi kuwa zikishika, unacheki.
Mm. Mm.
Ndio maana unapata hadi ambulance yenyewe imebeba dawa za kulevya zimeshika mpaka inaenda tu mbio.
Mm. Mhm.
Zzzz, wii, mpaka inatoa masauti ya venye imebeba hizo madawa.
Mhm. Mhm.
Unacheki, yeah.
Mm, mm.
We, sahi, mimi sahi nimeshajua usitrust vitu sana ama watu sana.
Bado hufai kutrust eh.
Ni ukweli, don't even trust yourself.
Shaipata hadi gari ya polisi imebeba nini? Chakula ya msaada.
Mhm.
Lakini haikuanga chakula ya msaada, ilikuwanga jaba.
Hadi chakula. Sasa si ilikuwa msaada kwa watu wa jaba.
Eh, ilikuwanga chakula msaada kwa watu wa jaba.
Si unaona hiyo ilikuwa
Sasa unaona usitrust sana ati ni gari ya polisi, inaweza kuwa ni gari ya jaba.
Mm.
Eh.
We, mi enyewe lakini si jokes. Kuna mtu alishaniambia, kuna mtu aliambiwa apande ladder. Si unajua ladder?
Lada si ni ile ngazi.
Eh, ngazi akaambiwa hapa.
Ah. Na kushuka.
Ah, anashuka aje?
Apanda ngazi ashukangi. Eh.
Sasa upanda ngazi hapa ilikuwanga hashuki huyu.
Mm. Mm.
Sasa na ni mtoi akamwona budake, hebu panda hiyo ngazi.
Mm.
Akapanda akapanda akafika hadi huku juu. Na ni budake alimwambia.
Mm.
Alimwambia ruka sasa.
Mm. Amshikilie ama aruke tu.
Ruka nikushikilie.
Mm.
Mtoi alilamba chini bana.
Bana, hufai kuamini.
Huyo mfadhili alimwambia wewe usirudi utrust mtu.
Mm. Siku fulani nilipandanga gari nikiwa tao, kaniambia itanishukisha home.
Hmm?
Na huyo conductor akaniambia, nikamuuliza, nyewe utanifikisha home?
Mm.
Akasema eh, nikamwambia kaa si ukweli mimi niachilie niende kwetu miguu.
Mm.
Juu naweza, juu niko jaba.
Mm.
Esi nikaingia na sasa hiyo mimi niko na mbao kwa mfuko.
Mm.
Alikuwa ameniambia fare ni mbao. Mimi nikaingia, gari ikajaa tukatoka.
Mm.
Kumbe hiyo gari ni gari zenye hazinanga conductor. Unalipa na till. Sasa hiyo mimi sina simu na niko na mbao kwa mfuko.
Mhm.
Sasa mimi nikipeana hivi mbao yangu kwa dere, naambia dere chukua do. Naambia kijana tunaenda na wewe.
Wapi?
Penye gari nalalanga. Eh? Nasikia gari nalalanga wapi?
Eh? Eh, Thika.
Nini? Nakuru. Na mimi nashukia hapa Roysambu.
Nakuru. Mhm.
Sasa siku watu wanashuka, mimi naenda kushuka na wao, rudi.
Mhm.
Rudi, naenda kushuka na wao, naambia rudi kijana, tunaenda na wewe.
Mhm.
Hiyo mbao yako utashika adabu.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona mimi niliamini huyo conductor.
Si ndio shauri yako huu.
Nilitoka Nakuru hadi Roysambu miguu. Ilibidi nimenunua jaba ya
Sasa si ulifika after 7 days walai.
na siku moja. Ninunua jaba ya chwani nilifuliza.
Kwani ulikuwa unakuja aje? Ati
Nikwambia 80 kilometers. Sasa mimi nilivile nilishukishwa Nakuru.
eh, eh.
Nimwambia ni sawa, aliniambia hadi nisilipe ati ni funzo. Akasema ni sawa, tukaingia hapo jaba base. Nachukua jaba.
Na sasa ngoja wewe.
Dakika 2. Zzz, Mm.
Sasa unajua ubaya ya Gen Z ni kufanya mambo kisirisiri. You were supposed to call your parents, umwambie mzazi, si uko vizuri, tafadhali nitumie fare.
Mm.
Sasa wewe ulifanya tu mambo zako manze.
Mamangu angesema hadi nilale na huko nisirudi. Sema huyo ni mwenda wazimu. Anapanda gari kwenda wapi?
Alikuwa anaenda wapi?
Nilimwambia asitoke kwa nyumba, ndio huyo ameenda kuzurura. Mamangu angechachisha. Angesema huyo asitoke kwanza nje ya hiyo basi.
Akae huko.
Akae huko awasaidie kulipisha. Hata hana kazi kwanza.
Ah.
Sasa mimi nilichukua tu jaba yangu teketeke.
Yeah.
Baada ya dakika 3 nilikuwa nisharudi Roysambu.
Kai we.
Mimi nakwambia ukiwa Gwethe, mtu wangu hadi utaji gari. Ndio maana unapata watu wengi wenye wako Gwethe ni miguu. Huwezi pata mtu ako Gwethe anaenda na gari.
Ah, ah.
Ati amepanda basi, ati amekaa hivi chini anangojea afikishwe.
Wapi?
Zzz. Unajua sasa akili inakuanga tu mbio, inafikirianga tu haraka. Ninaonanga gari inampeleka pole pole. Sasa ni zzz.
Mm.
Kwa siku fulani nilikuwa nashindana hadi na ndege.
Kwani ni hivi? Eh?
Nilikuwa nashindana na ndege siku moja.
Mhm.
Pilot aliangalia hivi akasema huyu mzee ako rada.
Ehe. Unakimbiza lakini hiyo barabara inakuanga imejaa matrela.
Unasonga nazo, unajua huyu ni mkono unapita hivi.
Kwa hivyo haitaki mtu mnono, si ndio?
Hawezi pata mtu unaona ako jaba. Watu wengi huko wamekonda.
Mm.
Unajua jaba inakusaidianga kuwa flexible.
Mm. Ukiona hatari unaweza ruka.
Unaweza bana, unaweza penya kupenya, unacheki.
Ay, utangora msee hapa aende atumie jaba alafu
Unajua jaba ni poa, unajua jaba ni ku economy. Unasaidia economy grow.
ati grow. Ehe.
Inafaa ikuwe cash crop ya Kenya by the way. Cash crop ya Kenya inakuanga maize. Siku ya mwisho wewe kukula mahindi ni lini? Unasema ni maize, wewe mahindi. Hivi ikiwa umekula mahindi.
Ui, mi sijasema kitu, usiniekelee maneno.
Eh?
By the way.
Lakini hivyo ndio hadi sasa tukigoogle cash crop ya Kenya ni maize.
Ehe.
Mahindi isipokuwa choma ile ya kuchemsha umekula mwisho lini?
Ah, si tunakula ugali. Ni nini wewe?
Ugali nayo, ugali ni expensive.
Mm. Pana is the cheapest meal.
Lakini unajua wasemangi ugali, wasemanga maize.
Kumaanisha maize ni rahisi kupata.
Wewe hiyo ni common sense. Ingine.
Hapo hakuna common sense, ni maize ni rahisi kupata kuliko unga. Juu maize ndio cash crop. Hawakusema flour, walisema maize.
Yeah.
Kama wangesema flour is the main cash crop tungeelewa, lakini sasa ni maize. Mahindi kumaanisha ukitembea tu unaweza kuokota mahindi kama mawe. Lakini sasa siku hizi unakotanga nini? Mabati, jaba, pata nazo chini, pepa za gwedhi ndio unapata zimeokwa. Hiyo ndo cash crop sasa.
Iwe, mimi hiyo sidhani juu hata watu wengi wanakuanga against jaba yenyewe. Unaona?
Unajua ni vile hivyo ndo wameambiwa.
Na nani?
Wameambiwa na mapero gwedhi itafanya umbulu. Ushasikia mwenda wazimu mgani amembulu juu ya jaba? Ati alikula jaba mpaka wa leo amechizi.
Akabulu.
Lakini inagonga tu jaba jaba. Wewe watu wa jaba wameng'ara, unacheki wako na class.
Kitu hiyo nishtua ni venye utashinda umechiu kutoka asubuhi umechiu hadi hizi nini hizi jaws.
Ah, zichokangi unazoea. Si ni kama chakula watu wanaona si ushinda wamechiu. Wamechiu, wao nasikia kisha wamechoka akili na kuchiu. Wow, kula. Wewe sikia ati hey, nimechoka na kuchiu chapati. Wewe sikia ati hey, hii nyama nimechoka na kuichiu.
Lakini naye huwezi kuwa umekula nyama hivyo venye ati kutoka asubuhi hadi jioni.
Kuna wenye hukula nyama asubuhi kama krisi. Nyama ndio itakuwa makuku zinakuliwa kukuliwa.
By the way, Kirisi, by the way, watu wakikula hivyo vibaya, of course ni vibaya kulingana na mwili ya mzee.
Lakini sasa huwezi sikia watu wakisema, hey, ati tutasherehekea Christmas juu tumechoka na kuchiu nyama. Ah, kuna.
Nasikia watu bado wanaendelea.
Wanakula kuchiu kuchiu.
Uh-uh.
Ama Big G.
Mi kuna mtu
Unajua nishaisikia watu wamechiu Big G kutoka asubuhi hadi jioni. Sasa unachukua na dip kwa sukari anairudisha. Hiyo ni manufacturing.
mi nilionanga amebaki tumeno tunakaa chuma. Iko na rust.
Sasa unaweza weka meno za chuma.
Ni venye ametafuna hiyo stuff.
Jaba.
Eh.
Unajua jaba, shida ya jaba, natakanga pia, unajua jaba ukichana jaba inakuchangamsha akili uweze kufikiria. Sasa pata huyo jaba alikuwa anakula.
Kwa hivyo mbeleni hukuwa nafikiria.
Ukiwa sober ukiwa jaba unafikirianga times two, lakini ukiwa sober akili yako iko straight.
Yes.
Lakini msee ako jaba na zzzz, unacheki. Sasa ikusaidia kufikiria ndio unafaa ujue wenyewe nikikula jaba meno yangu haitakuwa fiti. Sasa unapata huyu labda anachanganya jaba na vitu zingine, unaona? Zinambululisha.
Basi I think inapendanga hadi inaweza taka mtu akuwe msafi.
Ndio maana nataka mimi nikiweza chaguliwa nikuwe president wa jaba.
Si ndio?
Naweza sema mtu akiuziwa kukuwa na chemist za jaba kama vile kuna chemist za dawa. Kwa hiyo imeandikwa chemist jaba. Na ama duka la jaba.
Eh, alafu
Haya duka la dawa, duka la jaba.
ama duka la Gwedhe.
Duka la gwedhe. Ndio ukikuja hapa hivyo kununua gwedhe, unaandikiwa na prescription, unaambiwa hii kunywe uchane for 4 hours.
Eh.
Nacheki. Inaandikwa 4 times 1.
Na hujawahi kula kweli? Eh.
Inaandikwa 4 times 1, unapakiwa vizuri. Alafu hapo unawekewa toothbrush na dawa ya meno. Ndio ukimaliza gwedhe unachana, una brush meno, meno yako ikuwe sawa. Unajiprotect kwa hiyo unajua gwedhe ni dawa. Nasaidia akili kufikiria more.
Sasa hiyo ni basi labda utasaidia wenye wagwedhe, wasaidie wakuwe na hiyo. By the way, ikuwe chemist ya chemist ya gwedhe hapo chini, unaambiwa prescription ni ya sijui 1 times 4,
Chemist la jaba. 4 times 1 hiyo.
si ndio? Lakini watu wa gwedhe bado wanapenda kushare, kwa hivyo kuna bado prescription ya kushare.
Prescription, do not share tools.
Do not share more than one, si ndio? More than one. Na unamkumbusha sijui kadawa kameno manzia kairada, si ndio?
Kakae hapo, kakae rada. Alafu ukimaliza ukule vizuri ama before uzoze ukule poa.
By the way, hapo panaendanga aje? Unafaa ukule kwanza alafu
Mimi naonanga unafaa ukule kwanza. Unajua ukiwa gwedhe appetite huisha. Huwezi pata ati mtu ametema gwedhe fu, alafu ameingia ameanza kurarua manyama rara. Ah, huyu labda akue abnormal. Lakini mtu sawa kutoka gwedhe labda tu ni kumedi hivi ukisikiliza marege zako pole. Ndio maana unapata mtu akitema gwedhe anakaanga hivi kama kapusi kamedozi hivi. Ah, sometimes I want to tell you I love you.
Lakini sasa tumetema gwedhe.
Unasema buo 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 hala isla ai.
Bobo shata.
Eh. Unasema shut that damn girl.
Alafu unajua uzuri wa country yenye iko na gwedhe ni country imetulia. Inanga huwezi pata mtu wa gwedhe anasumbua ati kama mlevi. Walevi ndio husumbua.
Anakuanga
Watu wa gwedhe watu wametulia hivi tu, pa polite, hawana mambo mingi. So unafaa ukule, ndio sasa uingie gwedhe.
mm.
Ndio sasa ukimaliza gwedhe bado una njaa, uko sawa, uko poa.
Mm.
Sasa ni kumeditate sasa.
Mhm. Mm. Basi tuseme maybe mume yenyewe kulingana venye nafikiria, sijasema kabisa. I guess ni hapa penye msee akitumia bado sijui anatumia na sijui na mabigiji sijui na manini, hizo zinastiki kwa meno zinakukilia.
Tena hapo pia ndio useme ukienda kwa hiyo chemist la jaba, unafaa uandikiwe
No, no bigiji.
si no big G, under above 30 years use njugu.
Eh, eh.
Nacheki below you can use balls.
Mhm.
Ama pia daktari anakuangalia meno, daktari wa jaba anakuangalia meno, anaona meno zako, wewe tumia njugu leo.
Meno. Lakini wajaba na wameno hawezi pelekana, labda kukue the same same chemistry. Ikuwe na wajaba pale na wa dentist.
Unajua, si nimekwambia akili ya mtu wa jaba inafikirianga times 2. So kuna akili nyingine extra ya mtu wa jaba na mtu wa daktari, kuna kirauni ya daktari.
Eh. Mhm.
Sasa unaweza angalia tu hivyo meno hivi useme hivi, hizi huwezi kula nazo ni big G.
Jaba.
Hizi hauwezi leo.
Hizi labda kesho.
Hizi kesho. Ninafaa ikuange hivyo, like huwa umechana mara mingi sana hapewi, hauziwi hata akuja na pesa ngapi hauziwi.
Mm. Eh.
Unajua akiharibika meno, customer imeisha.
Si ndio? By the way, kesho tatafuna na nini?
No.
Tungine tunakaa very sharp, tunakaa hivi.
Unapata mpaka mola. Ndio na jamaa fulani amekula jaba mpaka mola.
Hadi hizi ni meno hivyo venye zimekaa vidole.
Mpaka mola imekuwa canine. Jaiona jamaa meno za kaza pusia zimedunga hivi chini. Jamaa siku hizi amekuwa carnivorous. Jamaa siku hizi ni carnivorous. Mpaka incisors sasa zimekuwa sharp hivi kama pencil imesharpeniwa. Unacheza.
Alafu ni za brown.
Mpaka nikamhurumia.
Alafu ni za brown.
Bana, alafu ni za brown. Zingine hata ni za black. Na ndio venye zimekula jaba mpaka
Eh.
zikahoha. Unaona?
Ah, mi hapana.
Mpaka unahurumia meno kuliko mkulaji.
By the way. Ukweli. Na unajua hizo meno ku replace. We, labda ung'olewe zote I think.
Ama pia kuprevent hiyo kuundwa hizi meno. Unaona hizi meno zenye watu huvaa juu.
Mm.
Ukienda kununua jaba unapewa hizo meno zenye watu huvaa juu, unakula nazo jaba.
Mm.
Unaona meno zako hazitaaffectiwa, ni hizo meno za juu ndo zitaaffectiwa.
Mm. Ni kweli unafikiria, si?
Nakwambia jaba inapeanga mtu akili extra. Unaona?
Hiyo ni gwethe.
Ukiwa jaba, ukiwa gwethe, ni gwethe sasa.
Hiyo ni gwethe.
Unaweza pata mtu atei akifikiria hivyo vyote.
Eh. Eh. By the way, sasa ukisema hivyo inaweza work.
Unapewa meno za plastic zile fulani zenye watu huwekwa juu, zile za washosho.
Mm.
Unapewa, unakaa nazo, unaingia nazo gwethe. Ukimaliza unazitoa. Unaona sasa hadi meno zako zitakuwa sawa. Hazitakuwa hadi sasa lazima ubrush, zitakuwa poa.
Mm. Ah.
Sasa zikiwa hivyo, hadi unaweza zoza daily. Daily uko ridho hivi. Nakwambia, unaona country ya jaba, hakuwezi kuwa hadi na wezi. Mwizi anaenda kuiba na muliko hivi hapo kwa mlango. Anasema, alikuwa amekuja kuomba chumvi.
Na kumbe ni gwethe imemwonyesha. We.
Country ya jaba hadi huwezi kuwa na wezi juu hadi ukiwa umelala uko hivi.
Mm.
Uko macho unaongojea tu umekunja hadi ngumi. Hapo siku fulani cheki wa gwedhe.
Mm.
Cheki wa gwedhe after nimeanza kuzoza, nimekaa tu hivi tu kwa kitanda hivi nimedoze, nimekunja ngumi mpaka miguu zimekunja ngumi.
Eh. Eh.
Na vile miguu inaweza kunja hivi vidole ngumi.
Eh.
Nimekunja hivyo ngumi.
Eh.
Ai gwedhe husaidia.
Umengojea mwizi.
Ngoja tu mwizi akamu. Nimuingize hadi ya gwedhe.
Hata yeye achangamke venye imechangamka. Eh, ah, ah. Anyway.
Ayo hii Krisi lazima tuzoze.
Hmm?
Hii Krisi lazima tumalize hadi kama ni tani 2 hivi.
Tani mbili?
Malori.
We.
Hadi hizi lori kubwa. Hizi lori kubwa za unaona zimeandikwa Del nini hizo.
Mm. Mhm. Mm.
Saa zingine mimi naona ni kama ni gwedhe zubeba. Hizi unapata ni gwedhe zimebeba na makrate.
Eh.
Lakini gwethe itakangi kwenda polepole. Hiyo ni teke mbaya.
Hiyo tena ndio shida.
Hiyo speed ndio itakwambia hiyo ni gwethe ama sio gwethe.
Gwethe hata
Hiyo gari ikikupita.
Na sana sana either Probox ama pickup. Hizi zingine haziwezi kazi.
Kai.
Yaani una Vitz imebeba gwethe ilizima hapa Thika Road. Na ikakataa, ikakataa.
Ati ikazima.
Gwethe hata.
Unajua hiyo ni hasara sasa.
Hiyo ni mbogi ya mtaa fulani ilikosa, ilikauka.
We. Mtaa fulani ama maybe hata ilikuwa inaenda airport. Inakuwanga very delicate plant.
Inafaa, inafaa. Sasa hii sikukuu umepanga aje kwenda Ocha ama uko Nairobi?
Mpaka mimi silikuwa nimeenda Ocha by the way juzi juzi.
Na huko niita bana. Unajua mimi Ocha yetu inakuanga Nairobi. Mimi
Unajua sasa shida yako kabla upatikane ni shida.
Amekuwa ukiulizia tu nikiulizia.
Na mbona huko unachukua simu?
Mimi mukuwa na network tu. Yaani nimetulia hivi nikajua uko hapa.
Ukafanya nini ukakuja?
Ndio nikatokea network.
Ah, kuna kitu kaa hiyo.
Watu wa Gwethe huku wa network sana.
By the way, nimekutafuta the whole of this week. Mi sijui umeenda wapi, sijui uko wapi, uchukui simu.
Haya wiki si nimekwambia nilikuwa Wajir. Nilikuwa Wajir. Tulikuwa nimepeleka Gwethe huko, najua mawaria hupenda kuzoza pia ndo. Najua hiyo weather ya huko inataka nganyie ukae macho. Wanapelekea Gwethe huko na malori.
Utarudi usikie.
Unaona vile. Baada ya saidia maji.
Warea.
Saidia maji.
Bahali yake.
Ika hiyo maji unaona bahari yake iko.
Ah.
Mawaria baadhi huko watu fiti sana. Huko Somalia sasa huko kila mtu huzoza hadi wanajeshi. Unaona unasikia Somalia kunanga vita ati mambo mob, ati watu wa nje wakileta vita huko.
Mambo mob.
Juu wanajuanga yenyewe huko watu kwa macho 24/7.
Ah, ah. Eh, eh.
Naleta huko vita upigwe hadi si risasi upigwe na taxi. Pa!
Uende kwenu. Ah.
Hakuna kitu, baadhi hakuna kitu inaweza kufukuza kama hiyo. Hiyo hadi unaweza ona aibu kupigana.
Ehe.
Upigwe tu ya macho pa. Ni hivyo blackout.
Sasa unajua fans wangu wengine ni millennial. Sasa taxi ni nini?
Taxini sasa ukishamaliza kuzoza gwethe, hiyo ball ya gwethe. Hiyo ball uko uchungu.
Imeform kwa mdomo.
Hiyo form. Ni kama ugali venye unakunjanga hivi ugali, sasa ugali ya green.
Mhm.
Sasa ndio taxini sasa.
Mhm. Mhm. Unarushia mzee.
Somalia wanaweza kupiga na hiyo sasa.
Yeah.
Wanasema bali tuweke bunduki chini tupige hawa watu na hizi vitu.
Eh.
Pa! Wanacheza. Hao watu.
Hadi wakoro na wako hadi na buibui.
Bana, ona kwanza hizo buibui sasa wanatumia kama web sasa. Kwanza mbona zinaitwa mabuibui? Huko na maweb chini ya maji.
Ah, lakini hizo nguo mimi nashinda kwaje? Huko kwaona venye kuko na joto. Mimi nashinda kwa hakika kama wao pumua. Mimi nataka nivae tu kwanza nisikie kama namu.
Bana, zuko nyeusi. Lakini unajua wao wamezoea.
Nikishindwa kupumua nitoe, eh?
Wao wamezoea.
We.
Lakini unajua nisikianga, unajua mademu wengi wa wale huku wa weupe. Sasa nisikia vitu nyeupe hazinyonyangi heat sana.
Mm.
Vitu nyeusi ndio utapata zina.
Sasa namaanisha aje mimi venye niko black black hivi.
Sasa wewe unaweza pata unapigwa na jua mpaka cells zako zinasema ouch. Umecheki?
Zikatae. Eh? Kwa hivyo maybe kwangu inaweza nikataa, si ndio?
Kataa, lakini wao weupe. Hujaiona hadi mawaria au Waislamu wa Kenya wengi wavangi buibui, wale weusi wanakaanga hivyo juu wenyewe ziliwakataa.
Mm. Mm.
Wakiweza vaa wanaungua. Wanatembea wakitoa moshi. Na venye jua inaweza wachapa washangae. Unaona? Unaona?
Anatoa moshi.
Hey, unaona jamaa, unaona demu hivi ametoa moshi unashangaa. Kwanza ile moshi ya black.
Eh, ah, acha ikae. Anyway, by the way, all the same mimi naonanga wamevaa wamekaa smart, mimi naonanga wamekaa vizuri.
Huko warembo, huko wameweza.
Shida yangu mimi ni niweze kufikiria ni kama sipumui.
Hiyo staff yenye hujifunga, huyu pumua, si uko na mashimo. Ni kama neti ya umbu. Unajua hadi ile
Na uliwaangalilia wapi juu una explain kama ulishaka pahali hivi ukamedi.
Sasa nimekwambia hadi huko Wajir. Huko Wajir nilikuwa nawaona. Hadi ukiwa na hiyo nini, si lazima hadi kuwa na neti kwa kitanda. Hiyo umbu haiwezi toshea kwa uto tushimo. Hata na hizi neti tunauziwango hapa tunaambiwango ati hii inazuia nini. Mimi nakwambia nishai record hivi, umbu ikiingia kwa neti yangu kwa uto tushimo. Inaingia ndio ininyonye damu. Niliona wao. Sasa hizo za waria.
Asi wale wakujina ati pa ukuta.
Tunaona ime struggle. Ndio ikunyonye damu.
Mbu za siku hizi zimechanuka, ni majenzi bado.
Anajua kwanza inafanyanga nini? Kuna tumate by the way inakumwagilianga kwanza hapo, ina nab that area, inafanya ikue huwezi sikia uchungu. Inarudi na penetrate vizuri sana.
Alafu unajua mbu za siku hizi ni kama ni za waharia. Inakutemeanga mate hadi before ikufikie. Vaya, pua, ta.
I think ni hizo mate. Ni hizo mate. By the way ya ukweli sasa si hizi si stories za hiyo gwedhe.
Hadi yangu si gweze hiyo. Inakutemea before ikufikie.
Ya yako mimi sikuoni vizuri.
Walai, nishaiona. Unapata umbu imekukujia hivi mbio, ni kumaanisha ishakutemea mate, sasa ni kuuma, ni kunyonya tu.
Hey, but si walisemanga Nairobi hakunanga malaria.
Kuna malaria lakini umbu ziko. Umbu, unajua umbu ziko, umbu ni kuhaso, zimekuja Nairobi kutafuta damu.
Hey, huko. Sasa Nairobi zitatoboa kweli?
Zito bwana, hiyo vumbi bado zinanyonya damu imejaa dust. Vibaya sana.
Hadi
Mpaka umbu inakohoa. Acha venye huku watu wamejaa mabakteria.
Ah, lakini unajua
Oh, na hadi siku hizi umbu, siku hizi hadi umbu inatembeanga kama inzi.
aje.
Lazima ikutembelee kwa ngozi itafute penye kuna damu mzuri. Juu siku hizi watu wamejichanganya.
Eh.
Haunanga damu mzuri eh.
Ubaya Nairobi ni sewage, si ati nini. Na dust dust hivyo.
Eh, si ndio hiyo unapata maji yenye unakunywa mpaka inafanya damu yako ichange color mpaka umbu zime lose hope. Nashindwa zinyonye nani? Siku hizi watu wako na damu weird.
Zinatembea tu hivi pole pole juu.
Mpaka nimepata umbu black. Unajua umezoea umbu hapa nyuma ni red red, juu yenyewe damu iko pure. Sasa siku hizi umbu imekuwa nyeusi mpaka hata haina mbio ya kukimbia. Mpaka umbu moja nilikuwa nimeona kwa ukuta.
Eh.
Kwenda kuifinyilia hivi mpaka nikaihurumia itoroki.
Eh, inaenda wapi?
Sema ah, wewe umbwa tu, nilinyima damu.
Eh?
Ah. Ah.
Nakwambia nigonge tu.
Gonga tu.
Eh.
Mungu anakuona. Ikabidi tu nimekasukuma kaende. Ni sasa
Ai, na hata kalienda kweli.
Akakuenda nikeke kidole kanyonye. Ikatoa vumbi, hakuna kitu ilitoa ya maana. Ah.
We, aha.
Sawa.
We, anyway, we.
Hey, siku hizi kila mtu anaumia.
Hmm?
Siku hizi hadi maumbu hazioni rahisi. Unajua kitambo watu walikuwanga wanaona rahisi ni umbu.
Mm.
Umbu unajua kunanga mnyama anakulanga umbu. So umbu zilikuwa tu free ni kunyonya damu.
Mm. Hapana, kuna kanini unaona hii web inakuanga kwa nyumba ya ikikanyaga hapo spider inakuanga very fast.
Oh yeah, spider. Na sasa hizo umbu ziko
Already anasikia tu ushaguza hiyo nyumba, so anakuanga very fast, ashakimbia, ashajua ni hapo hivyo, alafu anakukuta hapo, anairoll na hiyo nini, anairoll hadi anaiweka hapo store, anakula pole pole, si ndio?
Hiyo web. Hiyo ni ngori.
Mm.
Lakini umbu zilikuwa na maisha tamu kunyonya. Kwanza hizo siku za kitambo, hiyo umbu zilikuwa zinanyonya msee damu na shangaa.
Mm. Mm.
Na unapata mtu ako na mapimples hivi bana. Na ni zile nono zinakaa tu waru waru zenye hazijaiva.
Mm. Lakini afadhali umbu kuliko kunguni.
Eh, by the way afadhali umbu kuliko kunguni.
We, kunguni nayo utatii.
Unajua umbu inakunyonya kama imeenda.
Mm?
Haina mambo, umbu inakunyonya kama imeondokea. Kunguni itaishi hapo na wewe.
Mm. Si ndio?
Na saa zingine hadi inaweza tembea na wewe. Umbu ni ngumu upate ati imefika hapa ati inaenda na wewe ikikunyonyanga pole pole. Hiyo inakunyonya kama imeenda zake, ngoja upate damu ya jioni.
Ah. Irudi iende ikungojea kwa matatu, ikikaa chini inakalia hiyo kiti ya matatu.
Ah. Eh, kwa kunguni kwa mbaya.
Inaacha hapo. Eh.
Kunguni kufuata. Inaweza kaa hadi kwa makwapa. Kwanza kama uogangi, inajikoela hapo na nywele. Inatulia hapo hivyo.
Mi kuna mtu ashainiambia aje. Najua venye yule anashikanga nywele hapo katikati. Kaniambia, "Hey, hii nywele imetokana sana, hebu nishike vizuri." Mi si kwa roho mzuri. Nikaanza kutoanisha hivyo hiyo ka hairband kameshika. Nikaanza kushika kamoja kamoja. Hivyo venye tu ninashika.
Kunguni.
Ah, hadi nikasema kwani hizi vitu zinaendanga zinakaa hadi kwa msee kwa nywele bana. Kwa nywele like for real.
Zuka.
Ah, na saa hizo na yeye mwenye niliambia, "Hey, mi naona uko na kunguni." Niliambia, "Ai, hakuna kitu kama hiyo." Nikamwambia uko nayo na ndio hii. Ah, hiyo hapana, hiyo sio kunguni. Na anaifukuza hivi, inaenda chini, anataka ingie kwangu. Nikamwambia wewe uko na nia mbaya.
Lakini ukiona mtu mwenye anafuatwa na vitu kama kunguni, huyo ni mtu mwenye ana mother nature, anapendwa na nature.
Sasa yeye ama mimi?
Mwenye anafua, mwenye naye alikuwa na hiyo kunguni.
Goja, yeye ndiye alikuwa na kunguni, kwa hivyo ilikuwa anataka ingie kwangu.
Sasa hapo na Mother Nature ni nani?
Sasa yeye alikuwa anataka kukunini uinherit mother nature. Ukiwa pata kwako kuna kumejaa mende, kunguni na maumbu, wewe uko na sign ya mother nature, you are spiritually lifted. Unaona?
Mhm, mm.
Usizifukuze, hizo ni embrace the mother nature zim. Unaona hadi kitambo si kulikuwa na kunguni, mbona watu wakuanga wametengeneza dome?
Mhm, mhm,
Hizo siku za kitambo watu walikuwa wanaishi kwa misitu. Juu walikuwa wameembrace hiyo mother nature, hawakuwa hata wanataka kuziua, juu ni nature.
mhm, mm, mhm,
So una embrace mother nature ya makunguni, unakaa nazo.
mm,
Saa zingine tu unaziwekea hapo, unaona ukizilisha vizuri, hata hutazipatanga kila mahali.
mm,
Utapata hadi zimejenga kwao hapo kwa kona zimetulia decently.
mhm,
Hebu zinyime chakula, zitakaa kila mahali, unaona?
mhm, mhm, mhm.
Huyu ni mother nature.
Haya, basi Mother Nature, umefanya vizuri sana kuguza mambo ya Mother Nature. Hii wiki mi nimeshinda hapa nikitafuta mti, nishike mti ni trend, nikakosa mti.
Oh, kama ule dem alishika mti.
Wewe ulipata mti?
Lakini ule dem nilishtua. Yani hadi hakuwa anaenda kioro.
Hakuna.
We, mi hadi heri ning'oe hiyo.
Eh.
Labda aling'oa mti akaenda choo akarudi nayo hapo.
Wapi? Hiyo mti ilikuwanga tu vile vile.
Na nani alinotice alikaa hapo 72 hours?
Hapo ndio mimi nilishinda, mimi sijui nani alinotice.
Juu huwezi niambia tu alikaa na watu wengine hapo 72 hours. Si basi hakuvunja rekodi peke yake.
Eh. Si ndio alivunja hadi na wenye wamemkalisha. Lakini unajua wenye walikuwa wamemedi hapo walikuwa wanaenda home bado. Alafu wanakuja asubuhi.
Sasa labda hiyo wakati alikuwa anaenda home ndo alitoka akaenda kukojoa kwa kona akarudi akashikilia mti.
Ah, wapi wapi? Nakwambia kutoka hapo.
Waje, lazima mimi nakwambia hakuna venye unaweza kaa 72 hours umehagivi mti na mtu anakuangalia hapo kando hadi 72 hours.
Ah. Mm. Na kitu hiyo alikuwa na feel ni kulala by the. Alikuwa anasikia kulala lakini anapigwa makofi hivi tena anaamuka.
Lazima udoze.
So
Siku tatu mtu wangu, lakini labda mimi nikiwa jaba siwezi lala siku tatu.
eh,
Labda nipewe hiyo mti na jaba.
lakini
Nikiwa tu jaba hapa na mti na ihagi hivi tu.
ehe. Lakini tumaji pia hakupewa lakini
Ama mti ya jaba. Unajua labda kujukulinyesha alikuwa tunafanya hivi.
na dew ya asubuhi.
Ndio ya asubuhi unanyonya tu plus. Unakuwa fiti, wacheki.
Na venye Nyeri kuna baridi walai.
Bala huyo ni survivor huyo. Sasa ni wale wenye wanafaa kuwekwa kama Wangari Maathai.
Mm.
Huyo demo ni mngori huyo.
Mm?
Kuhaga mti.
Lakini hiyo sio jokes, si ndio? Na mwenye alimunotice wa kwanza, huyu mimi ndio naweza taka kujua ni nani.
Bana.
Eh, pia mimi nimpatie price yake na nimpigie makofi.
Hadi hiyo mti. Hiyo mti nafaa pia ikuwe. Imehagiwa hizo mara zote.
Na by the way ni mti gani? Juu mimi sikujua ni mti gani.
Hiyo ni vest ni mti ya kawaida, juu siwezi kuwa mti ya jaba. Hiyo mti ya jaba angekuwa shazoza. Ikaisha.
Amezoza mbili tatu.
Aya, angekuwa angekula hadi roots. Ikaisha, kwa hata na kitu ya kuhug.
Eh.
No.
Lakini alija hiyo kitu hapana we.
Wewe, ngori,
Mi I think hata 3 hours siwezi isha kama sijakula kitu. Mi nitakuwa nazimia hata.
Ba. Ni ngori, we. Mimi hadi kama nimeweka hivi mikono ati hivi.
Eh.
Ngori mimi, hapana.
Kai.
72 lakini yeye big up, baadhi alikuwa anaitwa Petrufena, alikuwa anaitwa Trufena.
Tufene Muthoni.
Wewe ni Mkikuyu.
Eh. Mm.
Kikuyu anajituma.
Hadi kikukala kitu.
Hizo pesa lazima zitoke.
Hizo ndo lazima zitoke.
Sasa unajua labda aliambililiwa do kwanza. Labda alisikia kuna milioni kadhaa mahali. Unajua Mkikuyu ukimwambia do, hadi anaweza lala njaa mwezi.
Wewe ulikuwa umesema huwezi toboa na unasema kulala njaa nini?
Ama ukiniambia do mimi naweza toboa. Hadi naweza ihug milele. Ni hadi nikiona hapa ni ihug nje.
Do zinaingia tu. Alafu ugenyee hapo kama unasema ati kuna do zinaingia.
Nagenya nazo na ihug nayo.
We, anyway, I think mtu afanye ile kitu anaweza fanya na yenye huwezi fanya pia acha tu.
Bana, bora do.
Si ndio?
Bora pesa, mimi sema bora pesa. Bora pesa inaingia.
Usipeleke ma disappointments hapo. Hmm?
Jua at the end of the day ni do.
Mhm.
Ukienda home kama hii Christmas utaitishwa pesa.
Mm.
Utaitishwa hiyo mti ulihug. Unaona?
Mm.
Ni do.
Mm. Na sasa si unajua kuna watu watamfuata juu ya do.
Lazima.
Especially watu wa agenda yako.
Kwanza kama alikuwa na boy.
Ati kwanza
Watoto waomba mahag sasa. Mahag ndio zitajipa.
Si ndio? Unasikia nataka kuhagiwa. Si ndio?
Maboy wenye watamhag watasikia vizuri.
Wapi? Kwani ukimwaga umepata do?
Hapana, unajua utasikia hiyo natureness, hiyo mti, utasikia ni kama umehug nature mzima.
Eh. Eh, eh, nature imekufuata. Hey, eh. Acha tuone venye itakuwa but pia okay, mi naweza taka but I think energy ndio sina sasa.
Au unaweza penda kuhug miti?
Eh, si ndio?
Hey, si unaweza, si miti zimejaa hata Nairobi.
Sasa unajua huku za Nairobi ni za wenyewe.
Si ndio, si unaenda unaihug.
Ya wenyewe, si mzee ataanza kukwambia umewin pesa so nirushe ka kitu.
Eh, mgawane. Ampe 200.
Eh, si niokolee hizi vitu nakula bro.
Ama hii inaitangwa tools.
Ah, we.
Lakini wewe nitakupea juu ni mrasta. Kama ungekuwa na nywele, hiyo huwezi onja.
Ah, Walai.
Ila labda unuse harufu. Faida.
Wacha tusikie, wacha nikule ya kwanza alafu ya pili ninuse harufu. Leta ya kunusa.
Hapa zio. Hiyo ni ya kunusa na hiyo ni ya kunini.
Yaani unapimia mtu ni kama ni dawa.
Eh, ni dawa, si nimekwambia ni dawa. Herb is a plant.
Ah, hii.
Haufai kunini mingi, ukioverdose una nini?
Wewe ndio tunapanga ati ku take care of our teeth alafu wewe ndio tunanipatia switi.
As nimekwambia under what? Under 30 unaweza tumia nini? Mgomba. Lakini above wewe enda tu na njugu, enda tu na mimea. Mimea, unajua njugu pia ni mimea. So wewe endanisha na mimea.
Lakini unajua mimi hata nikikula hivi pali itaishia utamu mi hutupa.
Unajua haifai hivyo. Ndio maana kuna manufacturing. Mtu uchukua sukari, unatembea na sukari ka 10 bob, unakadip unakarudisha. Kuliko kununua bigiji ingine.
So, oh, nafaa kuwa na shuge sasa.
Eh, shuge. Kwa hivyo ukinunua bigiji kama ya 5 bob, unanunua sukari ya 10 bob. Eh, unaidip unakula.
Already venye nimetafuna nasikia sukari inaenda chini.
Eh, depend kama mtu wa gwedhe mwenye mimi nimezoea, hadi unaweza imagine sukari kwa akili.
Ah, mimi siwezi imagine sukari. Wewe mimi nadai shuge ukweli.
Hebu imagine vile sukari inakaanga hivyo brown. Hivyo. Unaona?
Alafu inaanza kujipa.
Eh, inaanza kujipa ina. Ushaona hadi mtu mwenye ametafuna bigiji siku mzima.
Hiyo siwezi. Ah ah.
Kuna wenye huweza wanatafuna tu kutoka asubuhi ako. Eh, hawa wanavunjanga rekodi yao yenyewe.
Ah, that is enough.
Na achoki.
Alafu nadanganya tumbo ati kuna kitu nimeleta na hakuna.
Ah, unajua yona inakuanga fiti juu at least unapea tumbo kuzoea.
Yangu iwezi, walai.
Hizi zoea. Mimi yangu.
Ati uidanganya ati na mate.
Unajua pia unaweza shibishwa na mate.
Mm.
Just as long as tumbo inashikilia kitu hadi kama hiyo mate inajaa. So unaweza jaza tumbo na mate ushibe eh.
Si mate.
Jua nikuulize, si mate inaweza jaa kikombe?
Yangu.
Alafu weke majani na sukari ukunywe.
Mm. Mm.
Umejaza tumbo na chai.
Already nasikia kutupa juu sasa sukari imeenda chini.
Imeisha. Mu imagine.
Ni imagine iko na shuge.
Mu imagine. Imagine sukari kando na bigiji kando. Hiyo kitu vile hukuwa tamu. Sasa utasikia tu sukari tu ikirudi yenyewe.
Hiyo. Ah, hapana. Mimi nasikia kuitema.
Lakini mimi nakwambia,
Niteme ama uniongezee ingine.
so ndo nilikuwa nakwambia, hiyo hakuna kutema.
Eh.
Cheki ya.
Hakuna kutema. Kwani unanipatia na instructions?
Eh, Big G uko na instructions. Unaona kama chemist vile nimekushow 4 hours and above.
Mm.
Ukijipata unaenda Big G less than 4 hours, uko na dental caries.
Mm.
You can't carry a lot of Big G in your mouth.
Mm. Mhm.
Dental caries. So unafaa kujituma exercise ya mdomo ile kutafuna Big G.
Mhm. Mhm.
Kama venye unasikianga huwezi nunua mtungi ya 10 liters, so unaanzanga na ya 5 liters ukipanda.
Mm.
Kuna watu hadi wanaweza tafuna Big G za 100 kwa mdomo hivi na hawachoki hadi ishe sukari. So ni kujituma tu venye unajituma hivi mdomo ni nini eh.
Mm. Mi already nasikia ni nashindwa ni nini inafanya kwa mdomo.
Ishaisha.
Kwani yako iishi?
Mimi yangu ishangi, yangu inakuanga. Unajua kwanza yangu juu ni gwedhe bado. So gwedhe inanikumbusha.
Sasa hapa si umenitupisha mau juu unafaa either unipe hizo magwedhe nichanganye na hii ama
Gwedhe ni ya wenyewe. Gwedhe ni ya wenyewe. Unajua, unajua kwanza
ati gwedhe iko na wenyewe.
nilikuwa nafaa kuchukua stoko eh.
Unasikia uchoyo?
Nilikuwa stoko ya gwedhe.
Toko ya nini tena?
Nilikuwa nimeacha kwa kina Kim.
Mm.
Cheki ufanyaje?
Mhm.
Acha nikuraundi.
Mm.
Acha niende hiyo stoko.
Mm.
Tutabanja. Mamorio Krisi ni gwedhe 24/7.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Mnipigie simu niwaletee.
Bado ni gwedhe.
Sasa nataka nielekee Wajir, nichukue hiyo stoko ndio turudi hivi.
Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Nikwambia mimi kuwa na network nimeenda sense huku nika notice Kitolo ako huku tu ana medi. Unajua wewe nimekuonanga mara mingi una medi medi hivi ni kama.
Mm. Eh, na hiyo ni ushoyo, enda tu.
So Si uchoyo.
Tumekubali. Ah, we enda tumeshajua ni uchoyo bana.
Ni form.
Unanipeje kabigiji kamoja kameshaisha utamu. Wewe uko gwethe, uko bigiji, sijui uko nini, unataka sasa kuenda juu umesikia nataka ingine.
Ndo zile sasa ni kuenda ndo zile zingine pale chini nilikuwa nimeweka.
Na sasa hao watajuaje umekuja nayo?
Watajua tu. Nimewaambia nakamnayo. Mimi ni gwethe gwethe. We kula utat. Alafu top shotta.
Top shota.
Hivyo. Nashikilia hivyo. Lakini sasa watu wa Somalia wanafanyanga hivi 1 2 3 alafu pa.
Nishikilie.
Unaona? Wanasema top shotta.
Ah. Eh, ah, ah.